Tunakumbushana. Siku moja Ibilisi alaihi lana alikwenda mpaka mlango wa msikiti, yupo mlangoni, anaangalia ndani, kuna mtu anafanya nini? Anaswali. Sawa eh? Kuna mmoja anaswali na kuna mmoja amekaa pale amejipunzisha, kachoka, kashamtaja Allah sana. Sasa yeye amekaa pale amejinyosha ili kupunzika. Sawa eh? Lakini yule bwana anayeswali pale aripua ripua, ndio wale wanaokwenda nisubiri kidogo na kwenda kuswali shasha. Nani amekwambia kama kuna swala ya shasha? Na kwenda kuswali bubaa, nani amekwambia kuna swali ya bubaa? Nani amekwambia? Mbona ukenda ukiangalia Simba na Yanga huendi bubaa? Watuliza akili yako. Swala ya mtu atakiwa atulizane. Sasa huyu bwana anaripua, anaswali shasha haraka haraka, lakini muda mchache Mtume Muhammad anamuona Ibilisi yuko mlangoni, akamuuliza, kitu gani unafanya wewe? Na wewe sio nyumba yako hii, sio sehemu yako. Anasema, mimi nataka niingie msikitini nikamuharibia yule bwana swala yake anayo swali. Sawa eh? Huyu bwana anaswali, swala yenyewe ni ya haraka haraka, lakini Ibilisi ataka aingie akamuharibie zaidi. Lakini yule bwana aliyelala yule ndiye ninayemuogopa. Hebu angalia, Ibilisi anamwogopa mtu aliye, lakini mtu anayezungumza na nani? Na Allah hamuogopi. Yule bwana aliyelala namuogopa. Mtume akamwambia, baada ya kumwogopa mtu ambaye anazungumza na Allah, unamwogopa mtu aliyelala aliyeghaflika? Akasema huyu aliyelala huyu ana ilmu, huyu aliyelala huyu ana ilmu. Lakini yule anayeswali kile anachokifanya hakijui, kile anachokifanya hakijui. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kulingana wanaojua na wasiojua? Ukiangalia we mwenyewe, aliyekuwa anajua na aliyekuwa hajui wanakuwa sawa? Una biashara yako, wataka umwajiri mtu akufanyie biashara ile auze, utakwenda mtafuta mtu aliyekuwa hajui? Naam. Mwenyezi Mungu asema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kulingana waliokuwa hawajui wakalingana wanaojua? Jibu lake ni kwamba hawafanyi nini? Hawalingani. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu anasema huwanyenyua daraja wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajati, na wale waliopewa ilmu Allah huwapandisha daraja. Watu walioamini halafu wakapewa na ilmu, watu hawa wanapandishwa daraja. Sawa eh? Ndiyo maana Mtume akasema khairukum man taallama alquran wa allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyejifunza Qur'ani kisha akakaa kitako akawafundisha wenzake. Huyu ni mbora. Kwa nini? Ametukuzwa na Allah. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utu liilma darajati, Allah amempandisha daraja. Kwa hiyo Iblis anasema huyo ambaye anayeswali kile anachokifanya hakijui, huyu bwana aliyelala, mimi nikimuharibia tu huyo aliyelala atamfundisha, atamwambia bwana mkubwa, vile ulivyoswali sivyo, ataanza kumrekebisha. Sasa mimi namuogopa huyu. Kwa hiyo ina maana mtu mwenye elimu kumbe Ibilisi anamwogopa, na ndiyo maana Mtume hapo hapo akasema annaumul alim khairu min ibadati sana, yani anasema khairu min ibadati sana, usingizi wa mtu ambaye ana ilmu, mtu mwenye ilmu Aliyefanya ibada halafu akapunzika ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima ya mtu mjinga. Sawa eh? Ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima ya mtu mjinga. Yaani mtu mjinga ni mtu aliyekuwa hajui. Alhamdulillah, kwenye kisiwa chetu mashehe wengi, walimu wengi, twashukuru. Haijafikia kwamba mtu anatoka Wete hapa akose mwalimu mpaka afike Chake Chake. La, hapa Wete tumezungurukwa na mashehe wengi, tena walimu ambao wamebobea ilmu. Tukaeni darasani, tusomeni, tujifunze dini yetu ili tupate faida hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Mtume Muhammad anasema katika hadithi maarufu, anasema yule ambaye atakayekwenda kutafuta ilmu basi afahamu kila kiumbe kinamtakia msamaha. Mbingu, ardhi, mimea, wanyama, bahari, wote wanamtakia msamaha. Vinasema, ewe Mola wetu msamehe fulani, ewe Mola wetu msamehe fulani. Atoka huko afika darasani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafunika rehema zake. Sawa eh? Allah afunika rehema zake, maana yake Allah kile kitendo cha kusimama tu, basi Allah anasema qumu, simameni, maghfuri lakum, mukiwa mumesamehewa makosa yenu. Haya nakuulizeni, raha si raha? Na tuitumieni fursa hii ya kukaa darasani kujifunza. Tutafaidika tukikubali kukaa darasani. Imamu Shafi anasema al-ishtighalu bil ilmi, kujishughulisha mtu kutafuta ilmu, khairun, ni bora. Mtu kujishughulisha kutafuta ilmu ni bora, sawa eh? Kuliko mtu kujishughulisha na ibada za swala ya sunna. Mfano kushaswali swala ya faradhi, halafu kile kitendo cha kuswali swala ya sunna, sawa eh? Ikiwa kama kuna darasa walikimbilia swala ya sunna, usifanye nini? Usiswali. Kimbilia wapi? Kimbilia darasani. Mtubo ule wakati kushaswali swala ya faradhi, lakini ukiangalia mimi nikiswali sunna tu darasa nitalikosa. Usiswali swala ya sunna, kimbilia darasani, kwa sababu kusoma ni faradhi, ni wajibu, ni lazima kusoma. Huwezi acha kitu kilichokuwa ni wajibu ukatekeleza sunna, sawa eh? Anasema laisa baada alfaraidhi afdal, hakuna baada ya faradhi kitu bora kuliko mtu kujishughulisha na kutafuta ilmu. Haya ni maneno ya Imamu Shafi rahimahullah, sawa eh? Kwa hiyo nasaha zetu, jambo la mwanzo, tukiondoka kila mmoja aeke nia, mimi natimiza pengine wiki nzima sijaingia darasani, basi tubadilike, tusikate muda mrefu. Mtume anasema mtu yoyote ambaye atakayetimiza wiki mmoja, yoyote atakayetimiza wiki mmoja hajapita darasani, sawa eh? Hajasikiliza maneno yoyote yanayohusiana na dini, ibada yake yote ya mwaka nzima inafutwa. Sawa? Ibada ya mwaka nzima inafutwa kwa kutimiza wiki mmoja, ikawa hajapata neno lolote la dini, hajaingia darasani akasikiliza au akajifunza yanayompasa katika dini yake, basi ibada ya mwaka mzima inapigwa X, inafutwa. Sawa? Haya, tuko tayari tufutiwe ibada zetu? Na Na ndiyo maana nikasema gonjwa baya la kutafuta ilmu, maradhi mabaya ya kutafuta ilmu. Mtu ikiwa hataki kutafuta ilmu, afahamu ana maradhi, maradhi ambayo hayo yatakwenda msumbua mtu katika mwana wa ndani, yatakwenda msumbua mtu kwenye kisimamo, yatakwenda msumbua mtu kila sehemu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, tukiangalia muda unatuacha mkono.